Maneno yako ya uchonganishi ni kilio kwa taifa, aufungake mdomo wako wewe unasema sema ovyo. Maneno yako ya uchonganishi ni kilio kwa taifa, aufungake mdomo wako wewe unasema sema ovyo. Marafiki wengi wametengana kwa ajili ya maneno yako, umebomoa ndoa za wengi kwa ajili ya maneno yako. Marafiki wengi wametengana kwa ajili ya maneno yako, umebomoa ndoa za wengi kwa ajili ya maneno yako. Malaika wanasifu, wewe ni Bwana, na Lea anaimba, wewe ni Mungu. Malaika wanasifu, wewe ni Bwana, na sisi tunasema wewe ni Mungu. Uinuke Bwana, uinuke Yesu, unastahili sifa Bwana. Pokea sifa, pokea sifa na heshima, El Shaddai, mimi nashuka uinuke, uinuke Bwana. Pokea sifa na heshima, El Shaddai, mimi nashuka uinuke, uinuke Bwana.
Hey guys, naamini mko poa, ni Miracle 2000 TV jinsi mnavyojua leo bwana, tulitembea town moya tunapakuta dada mrembo hivi, nafikiri mnaona jinsi anapendeza. Shikamo.
Marhaba.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kupendeza hivi?
Ni Mungu amefanya.
Kwa neema tu.
Kwa neema kabisa.
Ai, si una melameta.
Asante.
Sasa kwa majina wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Tosha Lea.
Tosha Lea. Wa we ni Mbembe ama ni Mkongomani au ni Black America?
Mimi ni Mbembe.
Oh, wow. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Wow. Sasa dada Lea, leo tulikuwa kwa sherehe tukaona tukasema tunazipenda tufanye interview na wewe.
Ndio.
Tukaona we ni mwimbaji ulio bora, mwimbaji mzuri sana, tukapenda tujue maneno mawili matatu kutoka kwako.
Ndio.
So we ni mwimbaji, right?
Ndio, mimi ni mwimbaji.
Umefanya muda wapata gani ukiwa unaimba?
Mimi nilianza kuimba toka nilikuwa miaka 8 mpaka sasa.
Oh, wow. Wow, unangali mtoto.
Yeah. Ndio.
Ndio mama uko na experience, ndio maana unaimba tu kama malaika.
Naweza nikasema ni neema tu, ni Mungu amenibariki, sio kwa nguvu zangu ya.
Wow. Sa Tosha, you say Tosha?
Yes.
Unaishi wapi?
Mimi naishi South Carolina, Columbia.
South Carolina, Columbia. Oh, wow, kuna Afrika ni wengi huko.
Ndio, wapo.
Wow. We ni mwimbaji wa gospel song, right?
Yeah, mimi ni mwimbaji wa gospel song.
Kwa nini uliamua kuimba nyimbo za gospel song?
Ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu ameniitia zaidi. Yeah.
Wow, hakuna mtu mwenye alikushauria, my dear Lea, ukiimba gospel song alikufanya hivi ndio utatoboa ama?
Mimi sijaimba ili nitoboe kizaidi, ila naimba ili nitukuze Mungu. Sasa Mungu yeye ana njia maelfu ya kutuma mtu aendelee. Ya, ila mimi kabisa naimba ili kumtukuza Mungu.
Hauimbe juu ya business fulani ama unatarajia kitu fulani?
Ya, mimi naimba kutarajia kuingia mbingu. Sijaimba kutarajia mafanikio hapa duniani, hapana.
Wow. Vizuri sana. Una familia, una wazazi?
Mimi nina wazazi.
Wazazi wanakusapoti kwa hii kazi yako?
Ndio.
Wengine unaona wazazi wengine wanawake wakisema, oh, kama kwa mtoto mwanamke unaenda kwenye social media unafanya nini umeharibika, hawajakwambia hao hivyo?
Ina depend kwanza na mtoto mwenyewe anajishikaje. Unasikia? Yeah.
Inawezekana wanakuwa wanakuamini, lakini akikwanza kuona ku TV, wanakuona kwa matelefoni za watu wanasema, huyu mtoto huyu anaanza kuharibika ama. Wao hawajakwambiaga hivyo familia?
Hapana.
Wanasema tu endelea ya kazi.
Ndio.
Oh, wow, kabisa tunawashukuru wale wazazi wenyewe wanasupport mtoto wao kufanya nini kuendelea. Unaona wazazi wengine wanasema kwa mtoto wetu usifanye hivi, usiimba, usiende huku wala usiende YouTube wala kuma TikTok, yani social media. Kuna wazazi wenyewe hawapendi. So wale wenyewe wanasupport watoto wao kabisa. Mungu awabariki sana tena sana.
Amen.
Wow. So dada Lea, tungependa tujue YouTube channel yako inaitwa gani?
Mi YouTube channel yangu inaitwa Tosha Lea.
Tosha Lea. Guys, tafadhali watu wenye mnata mapenzi ba Miracle TV, guys, gisi mnamuona Tosha Lea, please mwende msubscribe ku YouTube channel yake please, msupport, ni Afrika mwenzetu, ni dada yetu na hatumikie dunia, anatumikia uliye juu, na uliye juu ni baba yetu sisi wote. So mumsubscribe juu ni mtoto mwenzenu, mumsupport guys. Kunyimbo zako zenyewe unaimba, unaweza tuimbia kanyimbo kapati kadogo kama autojali.
Oh, naweza nikaimba.
Go ahead.
Sorry.
It's okay.
Oh. Nimezunguka mitandao yote, nimesikia mafundisho mengi, sijasikia mafundisho ambayo yaongoza mwanadamu jinsi ya kutubu. Mafundisho ya leo ndugu, ni kuhusu kubarikiwa na watu washangilia kusikia mafundisho hayo. Nimegundua siri moja ya kufika mbingu ni kutubu dhambi zote na kuacha, lakini watu twapotoshwa na mafundisho ya kubarikiwa. Ndugu zangu, Mungu wangu naja kwako, nitakase, nifinyange, unioshe, maana dunia imefika mwisho. Yesu we, nisamehe, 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 e Bwana nisamehe, nisamehe, e Bwana nisamehe, nisamehe, e Bwana nisamehe, niurithi ufalme wako.
Hey! Guys, hapo kuna comment kweli. Hapo kuna comment. Unasikia gisi sauti ilivyo nyororo. Guys, munaona gisi dada anaimba. Kama unaona mbinguni wanasemaka wamalaika wanafanya nini? Wamalaika wanafanya nini mbinguni?
Wanashangilia.
Wanaimba na kumtukuza na kufanya na kushangilia. So guys, hii ndo kazi yenyewe tunataka kufanya mbinguni. Si wote, hapana, si wote wachaguliwa. Wachaguliwa tu ndio wanataka kufanya hii kazi. Guys, kama na wewe uko mchaguliwa, please subscribe kwa channel ya dada yetu, tumupush, tumsogeze mbele. Ulisema ni channel gani tena?
Tosha Lea.
Guys, search Tosha Lea, please like na comment. So Tosha Lea, nyimbo zako ni audio ama kuna video?
Nina video na yani zina audio na video.
Zina audio na video. So tutarajie wimbo mwingine siku gani?
Wimbo mwingine ningeuposti leo kwa sababu ni wimbo ambao nimeshirikisha watu fulani. So lakini kuna wimbo ambao tumeachia hapa pajapita mwezi sasa. Tukaona
nyingine ipate views, ijulikane,
kwanza ipate watu waone, kisha nyingine tutaiposti nadhani.
Guys, hii nyimbo yenyewe hii next yenye nataka afuata, please msikose kuifuatilia, tumsupport na tusikie injili. Haiko kumsupport tu. Anaweza sema neno moja na inakufariji kwenye huko, si ndio guys? So guys, I know vipenzi vya Miracle TV hamwezi ni disappoint, niamini hivyo. Ulisema unaishi wapi?
Mimi naishi South Carolina.
Wakukutaka najua na hizi penda akupate kwa Instagram, si ndio ya teketeke?
Yes.
Hawezi sema namba yako hapa, lakini mtu anaweza kupigia kwa Instagram ama atakutext. Unatumia Instagram gani?
Mi Instagram yangu ni hiyo hiyo Tosha Lea.
Tosha Lea. Guys, ukimtaka huyu dada unataka kumsupport management wala nini, please uende kwa Instagram yake uandike Tosha Lea. Ukiandika Tosha Lea unampata, unaweza mtext hata inbox wala mpigia, najua yuko mtoto mpata fani atakupokea. Si ndio guys? Si ndio vipenzi?
Tosha Lea, ulisema kuwa mwimbaji wa gospel song, mwimbaji wa Mungu au mwimbaji wa watu?
Ndio. Wa Mungu kabisa. Wa Mungu. Tena Mungu ule ambaye mnaandika na herufi kubwa, sio Mungu wa herufi ndogo.
Mungu, hapana miungu. Nilisikia sasa ukiandika Mungu na herufi kidogo ase ni miungu.
Ni miungu.
Na ile herufi kama ndio Mungu.
Ndio.
Mlikuwa najua hiyo. Kama unaandika Mungu na herufi ya kidogo, ule haiko Mungu wetu. Make ni miungu yenu. Nyewe mnaandikaga hivyo. So Tosha Lea, unasema kwa mwimbaji wa Mungu.
Ndio.
So nataka uniambie difference between mwimbaji wa Mungu na mwimbaji wa dunia, ama mtu mwanaimba gospel song na mwenye aimbe gospel song, tofauti yao ni ipi?
Utofauti wa mtu ambaye anaimba nyimbo ya gospel song na mtu mwenye haimbi gospel song, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa sababu ule mwenye anaimba gospel song anamtukuza Mungu. Ule mwenye anaimba nyimbo za gospel song anamtukuza mwanadamu, unasikia? Kwa sababu usiniambie kama unaimba tuseme nakupenda mpenzi, hakuna mwingine kama wewe. Huyo unamwabudu, unamwimbia mtu, lakini sisi tunamwimbia Mungu. Baba, tunakutukuza, tunakuinua, hakuna Mungu kama wewe. Sasa kuna utofauti, mtu ambaye anaimba nyimbo za kidunia, yeye anaimbia mtu fulani, anaimbia mtu binafsi, ama labda ni mpenzi wake, ama labda alijisikia tu aimbe, unasikia. Lakini nyimbo zetu sie ni za kuonya, za kupatia mtu njia ya kwenda mbingu. Ya ndio naweza sema utofauti. Utofauti, sisi tunamwabudu Mungu, sisi tunaonya watu kwenda kwenye njia sahihi, lakini wao wanaimba ili
Kufurahisha watu.
kufurahisha watu.
Niseme hivyo.
Yes.
Oh, kama kwa mfano mimi nikiimba Papa Joe Biden hivi na hivi, maana namsifu Joe Biden.
Yeah.
Nikisema Mama Samia, maana namsifu Mama Samia.
Unamsifu. Sasa si hapa tuko kwa kutukuza Mungu, tunamsifu Mungu. Unasikia? Ndio, kila mtu ana maisha yake kisi amechagua kuishi. Na injili ya Mungu ingekuwa labda inahubiriwa kwa fimbo, labda kila mtu angekuwa anaimba nyimbo za injili. Lakini kwa sababu Mungu aliwapatia njia mbili, amewapatia njia mbili, mchague wenyewe. Unasikia? Sasa wewe ukiwa mwerevu utachagua njia iliyo sahihi, na ukiwa mpumbavu utachagua njia isiyo sahihi.
Sio sahihi. Wow.
Yeah.
Wow. Guys, mumeelewa ama mjaelewa? Turudie mo ndani. Kama uimbie Mungu, unaimbia dunia. Kuko mwaliniambia se ni kutukuza shetani. Kama ni kweli sijui guys, lakini kila mtu na gisi anaelewa, si ndio? So dada Tosha, naona ungali mdogo sana. Kwa hii miaka yake unaweza kae kumanage kukuwa Mkristo zaidi. Unaona marafiki za saa hii watakubeba kukunywa pombe, wanaume kuzerera. So na wengine habana huu muda wa kutumikia Mungu, bako na muda wa kwenda makampani, kwenda makazi. Wewe unaweza kae?
Watu wengi wananiuliza hiyo swali, lakini zaidi sana hakuna kitu kinamshinda Mungu. Guys, watu ambao mnanitazama kupitia Miracle TV, hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Ukijitia nafasi, ukimtia Mungu nafasi ya kwanza, na Mungu atakuwa wa kwanza katika maisha yako. Kitu cha kwanza ni kumuomba Mungu tu. Tusishituke na Marekani, kwa sababu wengi kweli wananiuliza wewe unawezaje? Na mimi nawauliza kwa nini mimi niweze wewe usiweze? Kumuomba Mungu sana. Sio kwamba mimi sifanyi dhambi, mimi ni mwanadamu kama wewe. Lakini kumbuka unapoanguka pale kwenye umeanguka, unamwambia Mungu sorry, nimeanguka, nimefanya hivi, nisamehe. Na Mungu yuko tayari kusamehe. Mimi zaidi sana namutia Mungu katika mambo yote. Na ndio maana naona mambo ni mepesi sana katika huduma yangu ya uimbaji. Yeah.
Wow. Make Mungu ndo anakuwezesha, inamaanisha wewe haujiwezeshi.
Yeah, hata Biblia inatuambia tunaweza yote kupitia yeye atutiaye nguvu.
Wow.
Sasa bila Mungu sisi hatuwezi chochote.
Wow. I like that. That's a big point. Ile point ni ya kabambi. Kweli kwa hii generation yetu, watu wenye wako Marekani wanashobokea pesa, makampani. Kama kwa mfano mtu alikuwa Afrika, alikuwa kapate pesa ya kununua mkorogo. Anafika Ulaya, upo mama. Si anapata zile pesa ndo anaanza fanya nini?
Kujichubua. So we dada, nakuona wewe uko na trere, hausukiwe, hauna ma makeup, hauna mawigi. Hauna namna gani na uko Marekani?
Kiukweli kabisa mimi zaidi mimi ni mtu ambaye nimetokea kwanza Burundi. Na Warundi kweli, Mrundi ambaye ameokoka na ameokoka. Jamani, kuna watu ambao bado wanaokoka. Yeah, sio aseme ya unafiki, no. Sisi tumelelewa kwenye maadili ya Kirundi. Yaani nywele zetu tulikuwa tunanyolewa ndio unachanua, unanyolewa kidogo na nywele unakuwa chanua, ni vitambaa tu. Lakini shetani ameniingilia wakati nilifika hapa Marekani, nikaanza na mimi nikataka kujichanganya. Kwanza ninaumia sana kwa sababu hii nyimbo ambayo nitatoa karibuni nimevaa wigi. Sijawahi vaa wigi maishani mwangu toka nizaliwa, lakini kwa hiyo nyimbo sijui tu shetani ameingiaje, ila
Mungu atakusamehe tu.
sijui kisa naweza sema.
Mie sijakuulizia vya past ama vya future. Gisi uko saa hii. Why haupitie makeup na why hautie wigi? Vya saa hii gisi niko nakuona mimi ndo nakuulizia.
Kiukweli zaidi sana nilikia jikuta ukitia makeup unaharibika zaidi.
Really?
Kabisa. Ukitia makeup unaharibika zaidi kwa sababu utaonekana kama popi. Unasikia? Lakini ukibakia na tireli hata Mungu mbinguni anafurahia. Because Mungu yeye alichukua, Mungu hawezi chukua muda wake kumuumba mwanadamu kisha akakuumba mbaya. Kwa nini Mungu akuumbe mbaya na yeye ndio Mungu? Mungu alichukua muda wake akakutengeneza wewe ili uwe mrembo. Ni kama vile umechukua mimba ukazaa mtoto wako ukapenda, kesho kama ni mwanamke aolewe vizuri. Sasa utatamani mtoto wako azalie kunyumba au utafurahi? Sasa Mungu sisi kama alituumba tukiwa natural na tunatakiwa tuendelee kuwa natural.
Jikaze unizogelee, jikaze unizogelee.
Yeah, hiyo ndio inamfurahisha Mungu.
Mbona hujatoboa pua na uko na pua ya mzuri?
Mimi sijatoboa pua kwa sababu sijapenda na sio vizuri. Sio vizuri. Kivyangu mimi kama dini yangu ni makosa, ni dhambi. Yeah.
Wenye wametoboa uone ni warembo zaidi.
Wao ni wao, lakini kivyangu mimi hapana.
We macho yako ikiwaona unaona kike wamerembeka zaidi, wewe kama we.
Mimi kabisa mtu wote yule ambaye anafanya hivyo, unavaa wigi, unatoboa mapua, unafaa mambo yote makeup nini, naona kama upendezi.
Really? Mbona mimi nasuka sijapendeza?
Nikikwambia hujapendeza labda utakwazika, lakini ukweli haujapendeza.
Ukweli ni ukweli. Hata kama kuniambia ubaya juu nisifie na ni makosa, unafanya dhambi. Uniambie ukweli nisirike na umeniambia kweli. Haiko hivyo.
Kwa watu wa kidunia umependeza, lakini kwa watu wa Mbele za Mungu na mtu ambaye anamfuata Mungu kwa ukweli haujapendeza.
Mbele za Mungu. Siko sahihi kweli.
Hauko sahihi.
Guys, mniambie hata comment section. So that tosha bila kukupondea muda. Unaweza penda waambie wa jeunesse wa generation ya saa hii, watu wa miaka yako, unaweza penda waambie nini?
Watu wa miaka yangu naweza taka niwaambie tu tumtumikie Mungu kama vile watu ambao tutakufa kesho. Yeah. Kwa sababu katika kumtumikia Mungu kuna mambo mengi. Wewe unaweza ukataka upigane mwenyewe, upigane kwa nguvu zako. Lakini utaweza kweli, lakini kuna nafasi utakwama, utahitaji msaada wa Mungu. Unasikia? Ndio kwa maana wengi wanafanya mambo wakikwama, unasikia uko wapi Mungu wangu? Why? How unaweza muita Mungu kwa dakika za mwisho juu umeshindwa? Jua nini usianze mwanzo mpaka kisha unamaliza. Mimi katika kazi zangu naanza Mungu namaliza na Mungu. Kwa sababu yeye pekee alisema, yeye aliyezianzisha atazimaliza. Yeye pekee ndio alisema, jua nini tuogope.
Wow.
Yeah.
Guys, generation ya saa hii iko naenda pabaya. Wewe uko unaona hivyo?
Ndio, iko naenda pabaya.
Pabaya sana. Sasa kama generation yetu ya saa hii iko hivi, unawaza generation ya kesho itakuwa aje?
Yaani tusipokuwa makini na tusipoomba Mungu, tusipojirudisha kwa Mungu, generation ya kesho itakuwa mbaya zaidi na zaidi. Yeah.
Si ndio? Hey, tosha. Uko na mtu mwenyewe unajisalimia fasi yoyote kwenye iko au kwa Marekani, Afrika, anywhere ya juu, tumalizie hii.
Mimi niko na watu wengi zaidi, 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 niko na watu wengi. Yeah, niko na watu wengi tu sana. Nasalimia kwanza mashabiki zangu ambao wanakuwa wananisupport kwenye nyimbo zangu, huduma zangu, wote na wasalimu kwa jina la Kristo.
Kisha nasalimu tena watazamaji wa Miracle TV nyote, na wasalimu kwa jina la Kristo. Yeah.
Tosha anasema Mungu akubariki sana, tunafurahi na urudi yake na tena na tena na tena, na uendelee hiyo kazi yako kabisa, ni kazi ya mzuri, itakufikiza hapa zuri. Kuko watu wenye hawajui kama kazi ya Mungu ndo ya mzuri. Yani banatamani pesa tu baende mkampani ya Mungu wanajitia pembeni. Banajidanganya guys, mnajidanganya. Mnaona anakosa nini? Hakuna kingine anakosa. Mtu mwenye yuko mueshi yani iko na vyote. Me hamuna hiyo nini, hamjue hiyo. Guys, please wake up. Thank you so much guys, vipenzi vya Miracle TV tunawapenda sana. Mlike na mcomment na mshare na msubscribe. Juu next interview nayo muipate. Tunawapenda sana. Thank you. Bye.
Wamoja wanashindwa kujenga undugu, wanajenga uadui sababu yako. Katika maisha